Hii ni simulizi ambayo inamuhusu mwanaume mmoja ambaye ameteseka sana katika maisha mpaka pale alipokata shauri ya kutafuta utajiri kwa njia za kishirikina, na alipata utajiri huo, lakini mara baada ya kuoa mabalaa yalianza kutokea katika nyumba yake. Hakika simulizi hii itakuacha na funzo kubwa sana katika swala zima la kutafuta maisha. Cha kufanya mtazamaji ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze. Hapo zamani za kale aliishi mwanaume mmoja aitwaye Hamisi. Hamisi alikuwa ni masikini sana. Alipambana sana enzi ya ujana wake ili aje kuwa tajiri, lakini mwisho wa siku juhudi zake zote zilidunda mpaka anafikia umri wa miaka 40, kwa maana tayari kafikisha umri wa mtu mzima, lakini hakufanikiwa kupata utajiri wa aina yoyote ile, na pia hata wanawake hawakumpenda kutokana na ugumu wa maisha aliyokuwa nao Hamisi. Lakini kama unavyofahamu ya kwamba katika maisha hawakosekani watu ambao wamefanikiwa kwa njia za halali, lakini pia hawakosekani watu ambao wamefanikiwa kwa njia za kishirikina. Hamisi siku moja alikuwa anatembea barabarani, alikutana na jamaa mmoja na gari zuri la kifahari, na jamaa huyo alisimamisha gari lake na kumuuliza Hamisi, mbona kijana unatembea huku unaonekana hali yako sio nzuri, una mawazo sana? Hamisi alimjibu jamaa huyo ndio, na kusema kwamba maisha kaka, maisha yananichanganya. Jamaa huyo alicheka kwa dharau kubwa sana na kisha akamwambia Hamisi aingie ndani ya gari lake. Hamisi bila kusita, moja kwa moja aliona huu ni ulaji, pengine anaweza akapata kazi. Akaingia ndani ya gari hilo la kifahari, kisha jamaa akaanza kumsogeza taratibu wa Hamisi anapoelekea. Ndani ya gari, stori kubwa ambazo zilikuwa zikipigwa ni stori kuhusiana na maisha. Hamisi alifikia hatua ya kumuuliza jamaa, utajiri huo ameupataje? Jamaa huyu ambaye amempa msaada Hamisi alicheka sana na kumwambia ya kwamba siku zote ukiona umeshindwa kutafuta utajiri kwa njia ya kawaida, basi tafuta utajiri kwa njia namba 2. Hamisi akajiuliza, njia namba 2 anamaanisha nini? Akamuuliza, njia namba 2 ni njia gani hiyo? Jamaa huyu aliyempa lifti Hamisi akamwambia kwamba mimi utajiri wangu na siri nyingi sana, nguvu za kiza. Hamisi kusikia habari hizo akasema, bora niendelee kuteseka katika maisha, lakini siwezi kuingia katika nguvu za kiza. Jamaa huyu alimtazama Hamisi na kumwambia kwamba hilo ni juu yako, utakubali kuwa masikini mpaka unapokufa, ama unaamua kuchukua maamuzi magumu ya kuingia katika chama chetu ili upate utajiri. Hakika jamaa huyo alimfikisha Hamisi anaposhukia, kisha akamwachia namba yake ya simu. Hamisi aliondoka na kurudi mpaka nyumbani kwake, lakini alipofika usiku mzima alikuwa akiwaza. Ameteseka katika maisha tangu akiwa kijana mpaka amefikisha umri wa miaka 40, lakini hakuna alichoambulia zaidi ya kuzalilika na kutukanwa katika uso wa dunia. Sasa basi, Hamisi alipitisha maamuzi ya kutafuta utajiri kwa nguvu za kiza. Usiku huo huo alimpigia simu jamaa aliyempa rifti. Jamaa huyu tunapata jina lake kulifahamu, anaitwa John. John alipokea simu na Hamisi alijitambulisha, mimi ndiyo yule ulionipa lifti siku ya hii leo. Jamaa yule akasema, oh, yule kijana ambaye nilikupakia ndani ya gari langu? Ndiyo, Hamisi alijibu hivyo. Akamuuliza, nadhani utakuwa umekubaliana na lile swala ambalo nimekwambia. Hamisi alisema ndiyo. Hivyo John akamwambia, kesho tuonane. Siku hiyo ikawa imepita hivyo. Kesho yake ni kweli Hamisi alikwenda kuonana na John, na kitu cha kwanza ambacho aliambiwa na John, wanakwenda kwa mtaalamu ambaye alimsababishia yeye kupata utajiri wote huo, lakini kuna masharti kadhaa atapewa. Sawa bwana. Kwa kuwa Hamisi alikuwa anaingizwa katika chama cha utajiri ama chama cha nguvu za kiza, mwanzoni kabisa alifikishwa kwa mganga, lakini mganga hakumpa masharti makubwa, alimpa masharti rahisi tu ili akolezwe katika chama hicho. Na masharti ambayo alipewa Hamisi hapo awali yalikuwa ni masharti rahisi. Aliambiwa alale makaburini siku 7 na pia atoe kafara ya kondoo 7, kitu ambacho Hamisi aliona ni kama kamseleleko.
atapata utajiri. Na kweli mara baada ya Hamisi kufanya vitu vyote hivyo kwa umakini mkubwa sana, ni kweli alipata utajiri mkubwa mno. Na hapo watoto warembo kwa kuwa wanapenda sana fedha, basi kwa Hamisi ndio walikuwa wamefika, kwa maana Hamisi alikuwa na fedha, alikuwa ni tajiri kweli kweli, na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaheshimika sana katika mji ambao alikuwa anaishi Hamisi. Hamisi utajiri wake aliupata ghafla binivo, na minong'ono ilikuwa mingi, lakini kwa upande wa Hamisi yeye hakujali, aliendelea kula zake bata na rafiki yake aitwaye John. Hivyo Hamisi alimiliki majumba ya kifahari, magari ya kifahari, biashara mbalimbali kubwa na ndogo ndogo, lakini pia alikuwa ni mtu wa kusafiri mara kwa mara kwenda nchi za nje. Katika harakati zake za kimaisha, Hamisi alikutana na msichana mrembo sana aitwaye Amina, na kama ambavyo unajua kwamba Hamisi alikuwa ameshafikisha umri wa kuoa, hivyo akawekeza kwa Amina na kumweleza hisia zake. Amina alikubaliana na Hamisi na wakaanza mahusiano. Mahusiano yao yalidumu kwa miezi miwili, na kutokana Hamisi alimpenda sana Amina, yani ilikuwa ni yupo tayari kufanya kitu chochote ili ampate binti huyo. Hamisi aliamua kuharakisha haraka ili afunge ndoa na mrembo wake Amina. Haya bwana, jambo likaandaliwa kwa haraka iwezekanavyo. Wakaalikwa watu, kadi zikasambaa, na kadi hizi kulikuwa hakuna mchango kwa sababu fedha Hamisi anazo za kutosha. Kitu ambacho kilifanyika pale ni watu tu kuhudhuria, waende kula, kujigalagaza, wajilambe na mambo mengine yaendelee. Haya bwana, harusi ilifanyika haraka iwezekanavyo. Hamisi na Amina wakaingia katika ndoa, na mara baada tu ya wawili hawa kufunga ndoa ndipo balaa lilipoanza. Wiki tatu mara baada ya ndoa ya Hamisi na Amina, usiku Hamisi alilala na akatokewa na mganga. Mganga yule alimwambia kwamba mwaka mmoja umepita tangu upate utajiri ulionao, inabidi utoe kafara nyingine. Hamisi akamuuliza mganga usiku ule, ni kafara gani ama ni sadaka gani ambayo inatakiwa nitoe? Mganga alimwangalia Hamisi na kisha akamsonta mke wake Amina ambaye wana wiki tatu tu tangu waoane. Hamisi machozi yalianza kumtililika na mganga alicheka sana na kumwambia kwamba ikiwa hautofanya ndani ya wiki hii ili swala ambalo tumekwambia, basi utapoteza kila kitu, hata huyo Amina pia hautakuwa naye. Hamisi alijifikiria na kuona kabisa na kwenda kudhalilika ndoa kubwa ambayo ameifanya, na mara ghafla tu apukutike utajiri wake ghafla ni kitu ambacho yeye mwenyewe hakitaki, licha kwamba anampenda sana Amina. Hakika kesho yake asubuhi Amina alimwona mumewe hayuko vizuri kabisa, na akamuuliza shida nini, lakini Hamisi hakujibu chochote. Alikuwa ni mtu mwenye mawazo. Siku ya kwanza ikakatika, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, akaona isiwe tabu, zimebaki siku tatu tu, siku saba zifike utajiri wake upukutike. Siku hiyo usiku majira ya saa 7 usiku alimwamsha mke wake aitwaye Amina na kisha akamwambia, twende katika sehemu moja ili nikakuonyeshe hazina ya fedha zangu nilipoziweka. Amina alishangaa sana, inawezekanaje usiku mume wake amwamshe na ampeleke katika hazina yake ambapo ameficha hizo fedha? Lakini hakuna namna, ilibidi amke kwa sababu ni mume wake. Na wakaongozana nje, wakapanda katika mlima mkubwa sana. Na mara baada ya kufika katika mlima huo, Amina alishangaa ni kwa nini Hamisi anampeleka katika mlima huo. Katika kushangaa kwake, hapo hapo Hamisi akamsukuma mke wake, na mlima huo ulikuwa ni mkubwa kushuka chini. Hivyo ndivyo ambavyo Amina alitolewa sadaka na Hamisi, na maisha mengine yakaendelea kwa Hamisi, utajiri ukawepo. Lakini mwisho wa siku Amina alianza kumtokea Hamisi kama mzimu na kumwambia Hamisi ya kwamba ni bora akili kila kitu ambacho yeye amemfanyia ili asimsumbue, la sivyo atakuwa anamtokea kila siku. Hamisi alishangaa na alikwenda moja kwa moja kwa mganga kumwelezea scenario nzima ilivyokuwa, kwamba binti Amina anamtokea na anamtisha mara kwa mara. Mganga alisema kwamba mpaka hapo tayari kuna mambo hayajaenda sawa, Na hili ni tatizo kubwa. Amina alifanya figisu nyingi kwa Hamisi akiwa kama mzimu. Kutokana na msongo wa mawazo, Hamisi alijikuta anashindwa kufanya kazi, na kutokana na kutohudhuria vikao mbalimbali vya chama chao, Hamisi alikuwa akijadiliwa sana, ni mtu ambaye amebadilika, lakini kumbe ni mawazo ya Amina ambaye anamtokea kila siku. Kutokana na katika kikao hiko kubaini ya kwamba Hamisi amebadilika, ni bora wamuondoe katika chama. Njia ya kumtoa Hamisi katika chama ni kumrudisha katika ufukara wake aliyokuwa nao. Masikini Hamisi alishangaa ghafla binivu katika nyumba aliyokuwa naishi, wanakuja watu kutoka katika ngazi za serikali wakisema ya kwamba amefanya biashara za madawa ya kulevya, ndio maana akapata utajiri mkubwa alionao. Na katika hali ya sintofahamu, Hamisi pale pale alikamatwa na mali zake zote zikataifishwa na serikali na akasoteshwa jela kwa miaka isiyopungua 3, na baadaye Hamisi aliachiwa na kurudi katika maisha yake magumu kama mwanzo. Na kufikia hapa, simulizi yetu nzuri ambayo inamuhusu kijana ambaye alitafuta utajiri kwa njia isiyo ya halali inaishi hapa. Hamisi hakuna alichofanikiwa zaidi ya kumtoa kafara mke wake, lakini pia kuishi maisha kifahari ndani ya muda mchache, na pia kurudi katika maisha yake magumu zaidi ya yale aliyokuwa nayo mwanzo. Stori hii inatufunza kutafuta fedha, kutafuta utajiri kwa njia ya halali. Maoni yako wewe ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.